Kamati ya kudumu ya Bunge Ardhi, Mali Asili na Utalii imeahidi kuchukua hatua za haraka kutoa mapendekezo ya kuishauri serikali iweze kutoa uamuzi wa mgogoro uliopo kati ya wananchi wa kitongoji cha Uvinje wilayani Bagamoyo mkoani Pwani na hifadhi ya taifa ya Saadani. Hassan Hashim anayo taarifa zaidi.
Akizungumza mara baada ya kamati hiyo kutembelea kitongoji cha Uvinje na kuzungumza na wananchi, mwenyekiti wa kamati hiyo Atashasta Nditiye amesema wamesikiliza maoni ya pande zote mbili na kwamba hatua inayofuata ni kuwasilisha taarifa bungeni ili kuishauri serikali namna ya kumaliza mgogoro huo.
Na wamekushafanya vikao kadhaa, kusema kweli vikao vya kutosha kabisa, ambavyo baadhi ya wananchi wameshakubali kuchukua fidia na wameshaondoka. Lakini kuna baadhi ya wananchi na hasa familia moja ambayo wao bado wanataka kuendelea na mazungumzo. Na kuna changamoto nyingine ya yule aliyepima eneo la mwekezaji, kwa sababu haiwezekani uende ukampimie mwekezaji raia wa nchi nyingine ndani ya hifadhi ya taifa. Ni kitu ambacho hakieleweki na kinaleta mgogoro mkubwa sana kwa serikali kupitia TANAPA na wananchi wake.
Naye naibu waziri maliasili na utalii Ramo Makani amekiri kuwa mgogoro huo umetokana na wananchi kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusu umiliki wa ardhi.
Ile sio kijiji, wametuambia ni kitongoji, lakini nyewe mmesikia na mkaangalia maelezo yanayotoka kwa wananchi ya umri wa kitongoji kile ukilinganisha na muonekano halisia wa lile eneo. Wako wananchi 70 kwa maelezo yao.
Kitongoji kile kijiografia kiko ndani ya hifadhi, na hili tumelithibitisha kwa kupitia ramani na kupitia vielezo mbalimbali ambavyo viko chini ya Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, ambayo ndio ina jukumu la kuhakikisha kwamba utaratibu wa ardhi ukoje.
Kwa upande wao wananchi wa kitongoji cha Uvinje wamepinga hatua ya kuondolewa katika eneo hilo kwa madai kuwa ni mali yao, ingawa hawakuwa na hati za umiliki.
Tatizo lile la kwamba Uvinje iko ndani ya hifadhi, tunaambiwa kwamba ni swala la serikali, imesema Uvinje iko ndani ya hifadhi. Serikali ndio inahitaji eneo hili la Uvinje. Kunataka kujengwa kuna nini? Kuna mtambo wa gesi unapita hapa. Kuna kitu gani hapa Uvinje?
Kweli jamani, tufanyaje?
Nikiripoti kutoka Bagamoyo mkoani Pwani, ni Hassan Hashim wa Channel 10.